Ni Jumamosi nyingine tena na kukaribisha katika Kurasa za Mwisho, kipindi ambacho kinaangalia nini ambacho kimechomoza kwa takriban wiki nzima kwenye magazeti ya hapa nchini. Na hayo magazeti baadhi yake ni Bingwa, Uhuru, Mwana Sports, Mwananchi, Champion, Tanzania, Nipashe na magazeti mengineyo ambayo yapo, ambayo pia kwa kina yanaangaza katika taarifa tofauti tofauti. Pamoja nami ni Philip Cyprian na Juma Jabir pamoja na Kinga Mkono. Alikadhalika ninaye Judith na Fau na Lastek. Hawa wote tupo katika kuyaangaza nini ambayo imetokea katika masuala tofauti tofauti katika magazeti ya weekend hii. Kwa weekend hii basi tumeanza jana mechi za kirafiki katika klabu, na tunafahamu kwamba tupo katika anga za tarehe za FIFA date, na ndio maana ligi nyingi ulimwenguni zimesimama kwa takriban kama wiki hivi kupisha date na kufanyika kwa michezo tofauti tofauti ama kufanyika mashindano tofauti tofauti ambayo ya CAF ama ya FIFA katika tarehe hizi ambazo zipo. Kuna mashindano ambayo ya FIFA ya kutafuta tiketi ya kucheza michuano ya kombe la dunia mwezi wa 11, lakini sasa kwa utaratibu wa mpira wa miguu kunatolewaga tarehe za kujiandaa kwa timu hizi, na tarehe hizo basi ndio kama hivi tupo. Mataifa tofauti tofauti yameshaanza kucheza michezo tofauti tofauti kujaribu kuendana na tarehe ya FIFA. Karibu sana jamani katika jopo hili. Tumerudi tena katika anga za kimichezo toka COVID, sasa tumerudi tena katika kuzungumza zungumza, maana wenzetu washaanza kufungua fungua milango ya nchi yao katika mataifa yao. Babu, una black belt.
Labda niwaulize waandishi wa habari za michezo, manake nimeona black belt imeenea sana jana kwenye social media, yani kila sehemu ni black belt, black belt.
Si hapa, si umovaa.
Sasa labda waandishi wanajua mchezo.
Black belt au ya China, Japan.
Nafikiri black belt inakuwa ya nani?
China.
Ya Hong Kong.
Japan hamnaga black belt.
Haonaga black belt nafikiri.
Japan
Utakuwa Hong Kong. Hong Kong kule kuna vibibi, kuna wale wazee unakuta na ndevu nyeupe, yani master Shaolin.
hivi kuna white, kuna black na kuna red.
Red ipo?
Red ipo. Red ndio mkubwa wa black.
Ishaikuwa na mtu ashai.
Black ndo best.
Black ndio best.
Ya mwisho.
Sawa. Inakuwaje wewe black? Si mikanda kama hii ya kawaida? Mimi nimevaa kwangu hapa black. Black. Kuna green belt eh?
Hakuna bwana kwenye kung fu.
Green upo.
Hamna eh?
Upo.
Faustin kweli?
Green ipo eh? Green ipo eh? Ni stage gani sasa?
Kuna green,
Yaani hapo mkongo hapo ni black belt.
kuna yellow, kuna red, kuna black.
Yellow pia?
Rangi hapo. Si ni yellow hii au ni Yes.
Yellow eh. Okay. Maneno yalikuwa mengi sana ya black belt. Siku mbili hizi.
Ukiwa na black belt wewe ni
Master.
Ni master.
Umemaster huko juu kwenye zile rank za karate ambao una vitu vingi unavijua. Kwa hiyo wengine wanaoanza ndio wanaanza na white belt, unaona? Kwa hiyo kama mtu amefikia kiwango hiko basi tunabidi tumsifu kwa kupata black belt, yes.
Kuwa na black belt.
Hii setup iliyowekwa hapa hii inamfanya Kinga Mkono ajaribu kutuangalia tulipokaa. Kinga Mkono kaa tuangalia tu mbele Kinga Mkono. Jamani, karibuni sana katika magazeti ya weekend hii, na mada kubwa black belt leo hii ambayo natania. Kesho kuna mechi ya kirafiki ya kimataifa ya FIFA kati ya Tanzania na Burundi. Kwa hiyo ni moja ya mechi ambayo tunaisubiria kwa hamu sana katika uliuliza sijui Burundi na Tanzania viwango.
Renki zetu.
Mimi naona kama siku nyingi hawajatoa FIFA.
Hapa lakini za mwisho kutoka nafikiri walikuwa wanafuatana.
Chini juu.
Za mara ya mwisho.
Nani yuko chini?
Mara mwisho kutoka.
Nani yuko chini? Hata
Burundi uko chini.
Burundi yuko chini. Au tulicheza nao mwaka jana au mwaka huu mwanzoni?
Tuliwatoa kwenye nani?
Tuliwatoa kwenye kuania kushiriki chani eh?
Qualifier.
Wachezaji wanaocheza ndani.
Eh.
Pamoja ilikuwa ni mechi ngumu. Tulitoka penalty
Yeah.
Tulicheza nao mechi kama nne pale kwa zilifuatana. Kuna mechi ya Chani alafu kulikuwa na mechi ya kufuzu kwa AFCON vile vile tuliwafunga.
AFCON.
Tumecheza nao sana. Sasa ni wakati wa kutafuta changamoto mpya,
Tumejipigia jipigia sana wale.
Unajua kuchukua timu ya Burundi sio kwamba ni kwa sababu tunakosa changamoto mpya, hapana. Yaani COVID-19 imeleta matatizo mengi sana ya logistics za nani, kwa sababu ukiangalia yani kuna hata kwa mfano Morocco walipanga kucheza mechi na Senegal ya kirafiki na timu nyingine au kama sio Morocco basi ni Ivory Coast. Yaani kuna mechi nyingine imekuwa cancelled, imebidi wacheze na timu nyingine. Kwa hiyo nafikiri ni logistics. Kwa hiyo mbele ya safari naamini kabisa kwamba shirikisho litaleta timu zingine au tutakwenda kucheza na nchi zingine baada ya nafikiri mambo haya ya COVID-19 kutulia. Kwa hiyo sio mbaya kwa kweli kuwa na mechi hata kama unaiona labda haiwezi kuleta changamoto kwa jinsi mlivyocheza nao siku za karibuni, lakini kuliko kutokucheza kabisa.
kutengeneza muunganiko.
Kuliko kutokucheza kabisa.
Okay. Basi hiyo mechi itachezwa hapo kesho.
Na ndio maana unaona tuko mechi za kirafiki mpaka tarehe 17 16, 15, sio?
Lakini sisi ligi haiendelee tarehe 14.
Lakini
Unajua sisi tunacheza mechi moja.
Hiyo tarehe 14.
ndio maana unaona
Mechi moja tunacheza. Kwa hiyo ligi
Ndio maana ligi inaendelea.
endelea.
itaendelea. Kwa hiyo baada hapo
Kwa hiyo na hiyo yote kwa sababu hizo ndo za logistics hizo za COVID-19, kwa sababu tungeweza kupata mechi nyingine hata sisi kwenda, lakini unaona, nafikiri unaona mambo yalivyokuwa mengi.
Lakini kwa upande mwingine kuna issue kwenye masuala ya ranking. Timu inayokuwa juu mara nyingi nyingi zinakuwa zina avoid kucheza na timu ziko chini kwenye ranking. Moja ya sababu kubwa ni kwamba timu iliyopo chini ikimpiga timu ambayo iko juu kwenye ranking, automatically huwa inapanda kwa kasi sana. Na timu ambayo iko juu kule ikipigwa na timu iko chini inashuka, inaporomoka sana. Kwa hiyo ukiangalia mara nyingi timu hizi kwenye hizi friendlies ambazo zinaweza kukuongezea kukupandisha kiwango, yani kwenye renki za FIFA zile, mara nyingi huwa timu unakuta ziko kwenye category fulani hivi, zipo kwenye 10, ziko kwenye line moja, yani labda unakuta 100 mpaka 110, lakini unakuta yule wa 110 ni ngumu sana kupata mechi na mtu ambaye yuko kwenye nafasi ya 54, kwa sababu yule wa 54 yeye na yeye anatafuta wajuu wake ili aweze kupanda, sababu unapokuwa yeah.
Naomba mimi nikuchallenge na kwa sababu Faustine anasema zilitoka muda mrefu kidogo, naomba nikuchallenge. Moja ya mechi ya kirafiki ambayo ilikuwepo weekend hii duniani ilikuwa ni Ivory Coast na Belgium. Sasa hivi
Hata Japani na Cameroon. Ile Japani na Cameroon.
nafikiri unajua Belgium kwenye dunia sasa hivi ipo kwenye top 5.
Ndio.
Ivory Coast ipo kwenye 10, 10, 10, kwa hiyo mimi nafikiri inakuwaga hiyo.
Lakini kwa Afrika ipo kwenye top 5 I think. Kwa hiyo unajua hata kama inatoka sisi mara nyingi hapa hivi, hebu niambie mara ya mwisho tumepata friendly na nchi hizo za huko magharibi au za Ulaya au za Amerika huko
Yes. Za Ulaya au za
Afrika, hata Afrika Magharibi.
au hizo za Afrika Magharibi hizo ambazo zinaongoza Senegal, mechi za kirafiki ni very rare. Senegal yeye akiwa anatafuta mechi anatafuta na timu ya Ulaya, eh?
Jana Morocco alicheza na Cameroon.
Japani ndo alicheza na Cameroon.
Na jana tena usiku Morocco na Cameroon. Japani na Cameroon.
Japan na Cameroon.
Morocco na Senegal.
Kwa hiyo
Jana.
Sasa mfano kama hapo umetolea mfano wa Ivory Coast kucheza na
unaweza kuona level hizo, yani
Belgium.
Belgium, Ubelgiji. Kwa Ivory Coast ni chaguo sahihi.
ni chaguo sahihi.
Chaguo sahihi sana kwao kwa sababu Belgium wako juu nafikiri.
Kwa hiyo swala sio renki, inakuwaga niangalia tu ni timu gani.
No, ranking.
Sasa kwa ranking unaangalia timu za Afrika zinakuwepo wapi
Ni ranking.
Lakini sisi tushawahi kucheza mechi hapa na kirafiki, mtanisaidia nyinyi
Na nani?
na Brazil alikuwa anapita tu
mna. Sio Brazil, achana na Brazil, sitaki
Na nani? Ngoja ngoja ngoja.
Cameroon.
mzungumze Brazil mbali. Tushawahi kucheza mechi ya kirafiki hapa na Cameroon.
Ilikuwa kwenye FIFA date.
Madhara yake
Tulicheza naye.
Au nakosea?
yalikuwa
Na ilikuwaje?
Tushawahi kucheza mechi hapa na Ghana. Na Ghana Kingston.
faida ilikuwa kwetu.
Goalkeeper Richard Kingston, sio?
Yeah.
Faida yake ilikuwaje?
Alikuja.
Faida ilikuwa kwetu, walishinda mbili.
Nani alifaidika?
Faida ilikuwa kwa Tanzania ambayo iliweza kupanda, lakini hasara ilikuwa ni kwao ambao waliporomoka sana.
Ilikuwa kwa kwao waliporomoka.
Na unakumbuka wakavurugana mpaka nusu Songa alikuwa ndo meneja wa timu wakati ule, nusu atimuliwe.
Mimi
Nakumbukaga wakati huo waza nilienda nikafanya nao interview refu sana mwaka 2013 kama sio 14, akiwa Kim Poulsen kocha wa Taifa Stars. Na wakati huo Taifa Stars ndio ilikuwa inaenda vizuri, kulikuwa kuna qualifiers za AFCON nafikiri, tukaja tukapigwa dakika za mwisho na Ivory Coast, alifunga Yaya Toure kama si
Yes. 4-2.
4-2 ya.
Mimi nachofikiri pia connection inachangia.
Kwa hiyo
yeah.
Connection.
yeah, of course.
Wale mawakala ambao wanatafuta mechi ni muhimu sana kuwajua.
Connection.
Lakini kwa nini tunasema connection?
Wa mechi agent eh? Mechi agent nao Wanasaidia wanaangalia.
Nao wanaangalia, na wenyewe wanaangalia.
Alafu kingine kuna kingine nakumbuka nani katibu mkuu wa zamani, bosi wangu wa zamani Angetile, kwa ananiambia kwamba kuna wakati mwingine timu unapoalika timu na wewe unalazimika kulipia gharama za tiketi za ile timu unaileta.
Sasa pia ukiwa na connection ya maana nao inarahisisha
Kwa hiyo unakuwa na mzigo mkubwa kwa hiyo unapoita
mara mbili kwa
Nafikiri mimi hiyo inaweza kuwa ni challenge zaidi kuliko,
wachezaji wa timu kubwa una gharama kubwa kwa sababu wale wanakuwa na magharama mengi sana.
na ukimaanisha ni kwamba na sisi vile vile hatunaga budget kama hizo za timu ya taifa, sio?
Unaona bajeti kwa za timu za taifa, yes. Kwa hiyo na wakati mwingine inakuwa changamoto kwa TFF. Labda kingine, kwa sababu hii mechi ilikuwa ni mechi za mkakati. Mimi ninachokiona ambayo TFF labda amekosea, tungepaswa kucheza mechi mbili. Umeona eh? Ili kwa sababu tungecheza mechi ya kwanza labda hii na Burundi, labda tungetafuta hata Kenya, tungecheza nao ili wachezaji wetu wajiandae, kwa sababu tuna mechi mbili mfululizo. Tuna mechi Tunisia, tuna mechi Dar es Salaam ambazo zitapishana kwa siku chache.
Tunisia.
Kwa hiyo wachezaji wetu wakati mwingine ndani ya timu ya taifa wangepaswa kucheza hizi mechi kuandaa, kwa sababu tutakuwa na kikosi ambacho itabidi baadhi ya wachezaji wajiandae kwa CHAN na baadhi ambao watacheza kwa ajili ya hizo qualifiers za World Cup.
Chani ina
CHAN inachezwa mwakani. Kwa hiyo nadhani hii kikosi vile vile kocha Ndayiragije atataka kukitumia vile vile kwa ajili ya kuangalia mwendelezo wa wachezaji wake kuelekea mashindano ya CHAN mwakani. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla, mimi naona TFF walikosa labda hakuwa na mkakati, kwa sababu COVID ilituchanganya, hakuwa na mkakati, kwa sababu unapotaka kucheza mechi kama hizi mara nyingi unaangalia adui yako ni nani. Kwa hiyo wakati mwingine bora ukuchukue gharama, lakini ukijua kwamba mimi naenda kujiandaa. Tungeweza kucheza na timu moja ya kaskazini, Misri. Mara nyingi Misri wamekuwa wako karibu sana na sisi tunacheza nao sana mechi. Tungeweza kupata timu kama Misri au Morocco,
Morocco
Tunisia
Algeria, umeona timu za North, ili kwa sababu wachezaji wetu wangekuwa tayari wanapata rhythm ya North ikoje, kwa sababu ndio Tunisia sisi hatuna mechi nao nyingi sana za kirafiki nao, wala mechi za kimashindano tumecheza nao na chache. Kwa hiyo tungecheza na wale wengine wangetusaidia kujua mapungufu yetu na uchezaji wa North ukoje, ili na sisi tukienda kucheza tunakuwa tuko vizuri kiasi gani.
na Tunisia wamewafunga juzi mechi ya kirafiki Sudan goli 3-0.
Na kwa nini unajua Tunisia wamechagua Sudan? Sudan iko kwetu.
Tuko ukanda nao.
Ukanda wetu.
Kwa hiyo wamefanya Sudan kama sample yao kuelekea mechi yetu. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia ndo nasema mechi hii inachezwa kimkakati, kwamba mkakati wao ni hivi.
Nimemwona mtu mmoja ameandika kwenye social media, mchambuzi mmoja wa Afrika anasema Tanzania wanatakiwa kuprepare kupaki basi wakicheza na Tunisia. Home and away.
Ni kweli, lakini Jabiri, mi naungana na muunga mkono Kinga, ni kwamba sisi tunakuwa hatupo kimkakati zaidi katika mechi zetu za kirafiki. Kwa mfano kama hii mechi ya kesho na Burundi, sijui uongozi wa TFF wameichukulia katika kundi gani, kwamba tunacheza nao kwa sababu ni FIFA date, tucheze tupate mechi ya kucheza, hilo la kwanza.
Burundi. Mimi naamini ndio waliopatikana kwa sababu ya COVID.
Lakini la pili pia, je, ndiyo kipimo chetu kuelekea kwenye mchezo wetu na Tunisia? Kama itakuwa ni hivyo, tutakuwa tuko wrong, tumekosea, kwa sababu ukichukua Burundi, ukichukua Kenya, Uganda, Sudani yenyewe, Ethiopia, wote sisi tupo katika kundi moja, yani tupo katika mfumo mmoja wa mpira. Michezo yetu inafanana, aina mpira wetu unafanana, tunajuana vizuri sana kwa sababu tuko katika ukanda huu.
tunajuana,
Lakini kwa timu kama Tunisia, maana yake unazungumzia Tunisia katika ukanda wao kule Algeria, Misri, Morocco, unaona bwana. Kwa hiyo wale kule nao wana aina ya mpira wao. Na ndio maana kama Kinga amekwambia wale jamaa sio wajinga Tunisia kuchukua mechi ya kirafiki kuja kucheza na Sudani.
Sudan.
Sio kama walikurupuka, na sio kama wale Tunisia kwa uwezo wao na renki yao walipokuwepo hawashindi kupata mechi kubwa na nchi kubwa aidha Afrika au hata Ulaya.
wanajua Sudan.
Wanaweza kufanya hivyo. Lakini kwa sababu wana mchezo na Tanzania wa kuqualify kwa ajili ya
AFCON.
World Cup.
World Cup, I mean
AFCON.
AFCON, yes.
AFCON, kwa sababu kuqualify kwa ajili ya AFCON wameangalia kwamba sisi kipimo chetu kitakuwa watu gani. Lazima tupate mchezo ambao utatupa ile ladha ambayo tunaenda kukutana nayo katika mechi na Tanzania. Wakachagua Sudani. Na pengine kama sisi kwa Sudani bado angekuwa kwenye ukanda huu, angecheza na Kenya, angecheza na Ethiopia, angecheza na Uganda, umeona?
Uganda.
Lakini sasa sisi, hebu angalia, sisi tulitegemea hapa kama alivyosema nani Kinga Mkono, marafiki wetu wakubwa sana katika ukanda huu wa kaskazini ni Misri. Maana sisi tumekuwa tukicheza nao mechi za kirafiki, aidha tumeenda kwao au wamekuja hapa. Nafikiri ingekuwa kipimo kizuri kuelekea kwenye mchezo na Tunisia.
Judith, unasemaje kwenye ili ambalo wenzako wengi wamechangia?
Mimi nafikiri masuala ya COVID nayo yatakuwa yamechangia. Kwa hiyo timu nyingi zilikuwa na hazikuwa zimejiandaa sana kwenye timu za taifa. Kwa hiyo timu kama hizi wanazosema timu kubwa, sijui Misri, Nigeria, Angola zingekuja Tanzania labda kucheza na Tanzania, alafu wachezaji hawana maandalizi, alafu wakafungwa.
Wanaona kama kuna kushuka kwenye kiwango cha FIFA.
Na je, Burundi wakitufunga?
Kidogo Burundi.
Okay. Burundi wakitufunga
Tutaporomoka,
Tutakuwaje sasa kwenye kiwango?
Sisi tunaporomoka na
tutawapisha nafasi yao. Tutaporomoka au watapanda.
tutaporomoka.
au naweza tusiporomoke sana.
Okay, tumeona pambano la watani wa
Moja mbili.
Itakaribiana tu.
jadi likipelekwa mbele na mbele yenyewe bado haina matumaini, au nyie mna matumaini?
Haina uhakika.
Kwa
Mbele yenyewe ni Novemba 7.
Kwa mujibu wa bodi ya ligi
mujibu wa bodi ya ligi
Alafu mechi ya Tunisia Novemba,
11, 14.
11 kama sikosei.
Zimepishana siku kama tatu hivi.
Mimi naomba kidogo
Ambayo tutatakiwa twende
ngoja kwanza, ngoja ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
mimi naomba niwaulize waandishi wa habari kwanza kabla.
Inapishana siku 3, siku 4,
Siku 4.
range ya wiki.
na mechi ya marudiano range ya wiki
Siku tatu.
Siku tatu hizo.
Kwa sababu tutacheza Jumamosi au Ijumaa, alafu Jumanne tunakuja kucheza nao Jumanne au Jumatano hapa.
siku 3, alafu wale tunasafiri nao tunakuja nao da. Kwa hiyo kuna possibility ya kutofanyika tarehe 7.
Kwa nini? Hapana, sheria za FIFA tarehe 7 inaweza kufanyika.
Mechi ya
Kwa sababu gani?
Sheria ya FIFA inasema ni masaa 72
Mchezaji anatakiwa arudi kwenye kambi ya timu ya taifa.
hayo kwenye timu yake. Kwa hiyo mechi inaweza kuchezwa hiyo. Mimi nilikuwa nataka tu.
Ni siku ngapi pale 7 mpaka 10 na siku 6? Okay.
Lakini
Kwa hiyo mimi labda nitaka niwaulize waandishi wa habari.
hicho unachoongea Jabiri, sheria za FIFA zinasema masaa 70 na ngapi?
72.
Masaa 72. Lakini usishangae tukaambiwa hapa mechi imeahirishwa tena.
Mimi ninachotaka kitu ambacho nyinyi waandishi wa habari mnisaidie kimoja tu, kwamba TFF waliita press baada ya kuahirisha mechi na watu wa maswali yalikuwa yanajitokeza kwenye vyumba vyenu vya habari na social media.
Januari.
No, nafikiri waliandaa press wakaisambaza kama sikosei.
Waliita press kuelezea,
release.
yani sio kwamba ilikuwepo ya
Ni karatasi.
Hakukuwa na mkutano, yani
hakuwa na mkutano.
Taarifa tu walitoa.
taarifa walitoa.
Kwa hiyo manake mlikuwa mwezi kuuliza maswali ambayo mngeweza kuyauliza mkiwa wako hapa.
Unauliza hata kwa simu kwa nini unaenda?
Unauliza kwa simu na ukiuliza majibu yanakuja hivyo yalivyokuja.
Labda nianze na nani, ulifanikiwa kupitia Standard News?
Sikufanikiwa lakini sikufanikiwa lakini maswali yalikuwa ni mengi. Maoni yalikuwa ni mengi ya watu wengi kwa sababu wengi wanauliza kwa nini. Sasa ile sababu iliyotolewa ilikuwa ni nini? Wakawa wanasema sababu ni sababu ni wachezaji sio wa nje, sio
Usafiri.
Wako wangapi?
wameenda wapi, wa kigeni wale ambao wanacheza kwenye hizi klabu.
Watachelewa.
Faustin.
Watachelewa kurudi.
Si wanani wa Simba?
Na ukiangalia wachezaji wenyewe ni wa hapa.
Wa Simba wako wangapi? Yaani
Kwa hiyo logic yake ilikuwa kidogo naona ina shaka kwa sababu hata wale wachezaji waliokuwa wanaenda Zambia nafikiri wamegoma na
Wewe kwani mbona kama vipi? Wa Simba kwa ngapi?
Wapo.
yaani mimi nilichokuwa nasema
kuna mvutano na
Chama kabaki eh? Chama sikabaki.
anachosema mwandishi nani Lastek ndio swali la msingi la mtu yote alikuwa anauliza kwamba wachezaji hao walioenda kwenye national team za hizo nchi
Aztec.
Miquissone sikaenda.
zingine wako wangapi?
Miquissone kaenda.
Haya.
Eh?
Kwa Simba ameenda Miquissone, ameenda Joash Onyango. Sawa eh?
Na mechi Zambia acheza na Kenya.
Amekwenda na Zambia alicheza na Kenya of course hapa.
Zambia, lakini wachezaji wao kama
Kocha tayari washamaliza.
Kahata alienda, lakini kwa Zambia nafikiri Chama kwenda.
na yule mwenzake.
Chama kwenda
Chirwa.
Nasikia kocha alisema
wala Bwalya.
Wamechelewa ndege.
walichelewa ndege wale.
Lakini kwa Yanga ni wangapi wameenda?
Yanga hamna.
Hamna.
Hamna. Sasa je, hoja yangu mimi nauliza, kulikuwa kuna makubaliano yoyote kati ya hizo klabu kwamba tumekaa tunaona kuna wachezaji wetu wanaenda kucheza mechi ya kimataifa, kwa hiyo
Sasa ngoja. Alafu maana ya kusajili wachezaji 30 maana yake inakujaje?
Lakini cha pili, hao wachezaji wangekuwa injury au watatu wangapi, inamaanisha mechi ingeahirishwa wakisubiriwa hao wachezaji. Kwa hiyo kuna maswali mengi ambayo mimi nafikiri maelezo yaliyotolewa na TFF kidogo yalikuwa hafifu.
Sio TFF bwana, labda bodi ya ligi.
Bodi ya ligi.
Bodi ya ligi na TFF.
Actually majibu yalikuwa mepesi kwenye maswali magumu kutoka kwenye bodi.
Kwa hiyo yani yanaacha mjadala ambao mkubwa ambao hauna msingi kwamba hao wachezaji watatu wa timu moja sawa wameruhusiwa, kwa hiyo wakafanya mechi iahirishwe. Unaona, lakini ukiangalia hata logistics za hao ambao wanaondoka hapa Tanzania ni nchi jirani tu hapa, walikuwa na uwezo wa kwenda na kurudi.
Kenya anarudi.
Na what if
Na hizo klabu zinajitamba zina fedha, sasa zilikuwa zinaweza kukodisha hata private jet ya kumrudisha mchezaji. Sasa
Unajua huyu mshabiki wa polisi bwana Tanzania matatizo sana.
Na itakuwaje Jabiri?
Anazibeza timu zetu.
Na itakuwaje tarehe 7 imekaribia siku 2 au siku 3 kabla, alafu hatuombei labda kuna wachezaji kama wawili watatu wa kimataifa wa Yanga wakapata matatizo ambayo yangeweka nje kabisa ya mchezo huo. Je, wakilalamika kwamba mchezo wao kupelekwa mbele?
Injury labda.
Mimi
Andrew, unazungumzaje?
nadhani bodi ya ligi haijatutendea haki sisi wapenda mpira, na kwa sababu Yani wote TV, yani watu wote wapenda mpira, maana nimeleta kundi kubwa,
Na sponsor. Masponsor.
Wadau wote mpira.
wadau wote wa mpira wapenda mpira kwa ujumla, bodi ya ligi haijatutendea haki kwa sababu mechi ya Simba na Yanga ni tukio kubwa ambalo ukishatangaza ratiba yako ya msimu, kila mtu anaenda anajua anaangalia mechi ya Simba na Yanga lini, na ilishaandikwa Oktoba 18. Kwa hiyo kuna mtu mwingine alishaanza kufanya arrangement za kuja Dar es Salaam, alishaandaa hoteli, labda atapata hoteli sehemu gani, wa vikundi vile vya mashabiki wa mikoani wanajipanga, alafu ghafla ile wachezaji na wenyewe vile vile, yani kila sehemu imekuwa imejiandaa kisaikolojia kwa ajili ya tarehe 18. Alafu wiki mbili kabla ya tukio unakuja na mtu anaamka asubuhi anasema kwamba hiyo mechi tumeahirisha kwa sababu wachezaji wa timu ya taifa ratiba yake zilikuwa zinajulikana. FIFA inatoa kalenda mwaka mmoja kabla au miaka miwili kabla, FIFA inatangaza kalenda yake ya mashindano na kila timu inajua kwamba mashindano ya timu ya taifa zinafanyika hivi na hivi. Kwa hiyo ratiba ya ligi inapangwa kwa kuangalia kalenda ya FIFA na ya CAF ambayo iko wazi. Mashindano ya CAF ya klabu zinachezwa hapa, ya timu za taifa inachezwa hapa. Sasa mtu alivyopanga hii mechi tarehe 18 hakujua kama kutakuwa na safari, na kwa sababu hii ratiba imetoka tayari, nani corona ipo, maana tungesema da mwaka jana corona ilikuwa haipo, lakini hii ratiba inapangwa, corona ipo na wanajua kabisa kama kuna shida ya usafiri kutokana na corona. Kwa nini mtu aipanga hii mechi tarehe wakati akijua kabisa kuna mechi za kimataifa na tarehe hii wachezaji wanapaswa kusafiri na wanapaswa kurudi? Yeye alipopanga hii tarehe hakujua kwamba kutakuwa na mechi za kimataifa. Na je, kwa nini mechi ya Azam na nani imebaki kwenye kalenda? Kwani Azam hawana wachezaji nje? Unaona? Kwa hiyo ukiangalia mazingira ni wametukosea sisi wapenda mpira kwamba shughuli yetu ambayo tulikuwa tumejiandaa nayo kisaikolojia tarehe 18 wameiahirisha wao kwa matakwa yao na mapenzi yao. Wanajua sababu zilizokuwa nyuma yake. Wakati mwingine unaweza kufikiria vingi, kwa hiyo ukashindwa kupata jibu la moja kwa moja. Kwa hiyo TFF wao na bodi ya ligi wao wanajua zaidi kwamba kwa nini waliamua kuahirisha hii mechi, lakini kwa wapenda mpira wamewaumiza na hawajatutendea haki kwa ujumla, ninasema.
Gazeti la Mwanaspoti linasema Simba yapindua meza kibabe, kibao cha wageukia Yanga. Na hapa namuona kocha, naona picha ya Yanga. Jana Yanga imecheza ikapata goli moja tu. Naona kocha wa mtarajiwa hajafika, maana hajafika, tunasema mtarajiwa. Kaze, mziki wa Kaze apewa jeshi 11 la ushindi kutoa kambini Jumatano, si ndivyo?
Baada ya mechi za kimataifa.
Eh?
Baada ya mechi za kimataifa.
Ile baada ya mechi za kimataifa. Hivi ni mwalimu wa timu ya taifa?
Nani? Kaze.
Huyo ana.
Kaze.
Hapana.
Ah. Okay, lakini nini maana ya Kaze kuasili kama atakuja? Ina maana Tanzania tumezidi kubaki pale pale kwamba makocha wengi wanaoodhi katika zono ya Afrika Mashariki na Kati ni Burundi, wanatoka Burundi.
Of course Burundi sasa hivi wamekuja kasi sana.
Wako juu sana. Na pia wanatumia ile nani ya nini wanaozungumza Kifaransa, Nafikiri kupata elimu zaidi kulingana na namna ambavyo ilivyo.
Nani?
Hata mfano mzuri hiyo timu ya taifa inayocheza hapo kesho, wa makocha wote ni nani? Ni Burundi.
Unajua katika ukanda huu wa Afrika Mashariki sasa hizi wa Burundi wamewapindua mpaka wa Kenya na Waganda, kwa sababu kwa miaka ya nyuma tulikuwa tunashuhudia hapa, mfano kwenye ligi yetu makocha wengi walikuwa aidha wa Kenya au Waganda.
Kwenye ligi kuu utanipa takwimu fao.
Waganda kwenye ligi kuu.
Wako wangapi?
Lakini ukiangalia kwa sasa hivi Burundi wamekuja juu kweli kweli. Wamewafunika wao ambao ni mwataja, kwa sababu kwa haraka haraka sasa hivi tuna makocha karibu ambao wako ndani kwa haraka haraka wanafika hata watano wa Burundi ambao wako kwenye ligi na ukijumuisha na huyo ambaye kwenye timu ya taifa.
Na wakati mwingine kuna kitu kimoja nilipata kupitia CV mbili za makocha kutoka Burundi. Kitu kimoja ambacho nimegundua, wana ile connection na zile nchi zinazoongea Kifaransa. Kwa hiyo mara nyingi hao makocha wanakaa hapo Burundi, anapata program ya hizi program zao za ukocha, Lakini crash, alafu wanaenda Ufaransa, wanaenda Canada, wanaenda Belgium, na ndio unaona kama wakina Kaze hajafanya kazi Burundi, ishi Canada huko.
Crash.
Kwa hiyo yani unakuta wengi wana hiyo michongo hiyo, hizo connection hizo. Sasa tofauti na hizi, unajua ile French culture ilivyo.
Sawa, Lastic, vipi si tutafute nchi zinazoongea Kiswahili?
Kiswahili ni sisi sisi. Kiswahili ni sisi sisi.
Unajua Jabiri,
Wapo wengine, kwani
Mimi nimeleta hiyo kwa sababu tu nataka kuondoa ile dhana ya kwamba wanapata hizo kazi Kwa sababu ya Francophone.
Mtazamo.
Ngoja kwanza.
Mimi nataka kwanza
Francophone ni one of the benefit ya hao kupata hizo kazi.
Ndio nasema basi na sisi tutafute za Kiswahili.
Hiyo ni sababu ya msingi kweli.
Kitu kingine ukiachilia mbali hiyo sababu ambayo ametoa Elastic ambayo ni kweli muhimu kweli na tunaiona.
Hiyo Francophone.
Yes.
Na hata ukiangalia wachezaji Kongo wapi wengi wanaenda wapi?
Ufaransa.
Wanaenda Ufaransa, Belgium. Ufaransa, Belgium.
Kwa njia ya mafanikio ya soka ni nzuri kupitia Ufaransa.
Francophone countries. Kupitia yaani kama hao watu ambao wako kwenye Francophone.
Si kwa sababu ile nani sera yao tokea Ufaransa tokea wakati wa ukoloni bado inatumika.
wana chain fulani hivi
Lakini mimi nataka niulize Jabiri. Hivi kwa mfano tulikuwa tunaongea Kifaransa sisi hapa Tanzania tunaongea Kifaransa. Kwa nini kuna tungekuwa na makocha sasa hivi wako nje?
Hatuwezi kuzungumza mambo ya kwa mfano.
Umeona? Unajua kwa nini naongea hivyo? Sisi makocha wetu hawana uthubutu.
Mimi nimefurahi kwa sababu umeuliza swali ambalo nimemuuliza last week, amesapotiwa na Philip, lakini
Yes, makocha wetu pamoja na hayo kwamba masuala ya lugha na nini na vitu vingine vingine vinachangia, lakini
hivi naomba mimi niulize swali. Sasa hivi Tanzania tuna kocha yote mzawa Mtanzania anafundisha Kenya, Burundi, Rwanda daraja la kwanza au la pili la nchi hizo?
ambaye
Yule nani yule nani?
Alikuwa Kitambi.
Kitambi yule alikuwa
Mwamusho Kitambi.
Kitambi Si alirudi?
Sasa hivi tuna kocha wa basketball yuko Rwanda pale, ni kocha national team. Ndio tunaye. Kwa basketball tuko vizuri na Philip anajua anafuatiliaga. Tuna kocha yuko pale national team ya Rwanda, ni Mtanzania na alikuwa kwenye timu kubwa ya Rwanda ya klabu kubwa. Sasa hivi amepewa majukumu national team. Anatoka Tanzania hapa. Kwa hiyo kwa upande wa basketball tunaweza kuwapongeza, lakini kwenye
Lakini last week mbona last week ana black belt ni?
Unajua hapo sasa ndio inakuwa kama challenge sasa kwa watu wa mpira, yani mpira, yani maanisha soka, kwamba waangalie kikapu wanaenda huko. Of course kikapu hapa hawana platform kubwa kama jinsi ilivyo football hapa Tanzania, lakini hebu angalia progress ya makocha na nini, wanapata hata hizo fursa, wanaenda. Yule kocha kaenda national team, kavuta makocha wengine hapa wako kwenye vilabu vya Rwanda kule. Maana Rwanda basketball ni umaarufu fulani mkubwa kama jinsi ilivyo soka. Inaifuata soka kwa karibu sana tofauti Na Rwanda.
Kule Rwanda.
Tofauti na hapa Tanzania kikapu kidogo iko mbali sana. Hapa tunaona tuna ndondi.
Lakini sasa hivi imepata udhamini juzi na benki ya CRDB milioni 200 wa mashindano ya taifa.
Ni kweli. Bwana
Kitu gani unatakiwa mpewe?
Sasa
Hata riadha nafikiri Nyambui
Ligi ya taifa.
Anasemaje Judith?
anafundisha.
Kuna riadha katikati.
Judith unasemaje?
Nasema hata riadha Nyambui anafundisha nje nafikiri.
Kuna
Anafundisha nani?
Kuna
Yeah.
Of course
Anafundisha ile nchi ya Kiarabu.
Iko
Brunei.
Brunei.
Brunei. Na nani inaitwa Dasla.
Mimi nataka
Sasa kama hawa kina Nyambui, kama wa basketball ambao ni jumuiya ya nchi zinazoongea Kiswahili wamekwenda huko, unataka kuniambia sisi kwenye soka tatizo liko kwenye lugha?
Hapana. Sasa mimi nakwambia tatizo ambalo nilikuwa nataka nimwambie last week na ndio tatizo la msingi. Katibu mkuu wa TFF Kidau kabla hajapata hii kazi, mimi nilikuwa nategemea na nilikuwa naliona hilo jambo kwamba ndio angekuja kuwa kocha Mtanzania ambaye angeweza kufundisha nchi nje, kwa sababu nilikuwa namfuatilia kozi alizokuwa nazienda. Unajua unavyosema kwa mfano Burundi saizi akitoka kocha hapa Mtanzania, wenzetu wanaangalia sana zile kozi alizowahi kuhudhuria. Kidau unakumbuka kabla hajakuwa katibu mkuu alikuwa anafanya kozi mpaka za Ujerumani.
Na ni mkufunzi na yeye pia. Ni mkufunzi vile vile.
Unaona sasa? Sasa ili sisi kidogo nafikiri ni changamoto zaidi kuliko hiyo mambo ya kuongea Francophone au kuongea Kiingereza au Kiswahili. Kwamba unaweza kukuta si Ashakum Matusi. Leo unaweza kumuuliza Julio au Minziro mara mwisho kozi ambazo amehudhuria nje ya Tanzania. Unajua inaweza kuwa ni muda mrefu sana. Sasa wenzetu na unajua ukocha, nakumbuka mmoja mchezaji alikuwa ananiambia, anasema bwana, ukocha wa mpira hasa wa mpira miguu ni lazima uwe update. Yaani lazima uwe yani, update.
Kuna program za mara kwa mara.
Nakumbuka hapa kuna kocha mmoja alikuja mzungu, aliwahi kumwachia kocha mazoezi afanye, yeye akawa anamwangalia. Baadaye akasema haya mazoezi ni ya zamani mno. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo hiyo mimi nafikiri ya kuzungumza swala la lugha sio Sio hoja.
hoja.
Nafikiri hoja ni chama cha makocha wenyewe TAFCA wakae na mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho waweze kuangalia kiasi gani makocha wetu wanaweza kupata, na naamini mtu kama Kidau kama angekuwa labda yupo kwenye eneo hilo la ambapo nafikiri alikuwepo zamani TAFCA, eh?
Uvivu wa kusoma tuishie tu
Sasa hivi TAFCA mimi sielewi hata kiko wapi kile chama.
Sijui ofisi zake, wewe utafuatilia.
Ziko pale TFF.
Itabidi upewe kazi hiyo.
Unaona?
Ziko pale TFF pao wanazijua.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni muda mwafaka wa TFF Nani wa chama cha marefali, nani cha makocha, na wakae na shirikisho kupitia mkurugenzi wa ufundi waanze kuangalia, kuwajitahidi kuhakikisha hata kwa sponsor yao wenyewe TFF kwa kujibana na bajeti yao ndogo ambayo tunaijua, kuanza kuchagua makocha.
Cha makocha.
Kwa mfano sasa hivi tuna bahati nzuri, angalia tulivyokuwa na makocha vijana kwenye ligi kuu. Angalia Matola, angalia nani Amri Saidi, angalia huyu juzi alofukuzwa aliondolewa IF, angalia Novatus kule Gwambina. Kwa hiyo ndio makocha vijana. Yaani unapozungumzia sasa Ameondolewa.
Hivi yule wa UF kashaondolewa?
Unaona?
Mwa nani?
Mwalians.
Mwaliansi?
Mwalians.
Mwalians.
Maka Mwalians.
Lakini Jabiri, katika hicho unachokiongea kuna vitu vingine tusiwape mzigo sana watu kama TFF au TAFA.
Jitihada binafsi.
Unajua kusoma.
Ngoja sasa tutarudi kwako.
Ngoja, sio jitihada binafsi. Nataka nimwambie kitu kimoja.
Tutarudi.
Kama unakumbuka mkurugenzi wa ufundi aliojiwa na Azam TV hapa wa Burundi wakati tunacheza mechi ya kwanza kule, kama mnakumbuka, alisema kwamba wao sababu kubwa iliyowafanya kuwa sasa hivi na makocha wengi wenye sifa ambazo wanaweza kufundisha nchi nyingine zozote Afrika ni kwa sababu shirikisho lao liliweka programu nzuri ya kuwaboost.
Tutarudi, Jabiri, tutarudi.
Nafikiri aliojua na Azam TV mechi ya kwanza tuliocheza Burundi hiyo ya AFCON nafikiri au ya Chani ambayo tulitoka bila bila.
Ya Chani.
Nikimsikiliza anasema kwamba wao waliweka mkakati wa kuhakikisha, yaani unavyomuona sasa hivi huyu Hamisi Tambwe pamoja tunajua yuko Burundi, huenda akawa anafanya kozi hizo. Yaani usishangae baada ya muda Hamisi Tambwe akarudi tena Tanzania akawa kocha wa hizi timu ndogo.
Okay, tutarudi tena kwako. Prince Dube ndani ya muda mfupi, striker mpya wa Azam FC Prince Dube amejitengenezea ufalme klabuni hapo, huku akiwa kuna mashabiki wengi wa soka nchini kwa umahiri wake. Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Twende mapumziko, tutarejea. Tupo katika mazungumzo ya kwa nini makocha wa Tanzania hawaendi kufundisha nje ya nchi. Mfano mzuri case study ikiwa ni ya makocha wa Burundi kuja katika ligi ya Tanzania, wakati huo tukiwa tunatafuta nini ambacho kinasababisha chokochoko cha makocha wa Tanzania kutokwenda kwenda kufundisha nje ya nchi.
Burundi kuwepo kwenye ligi yetu na national team.
Pengine soka la Tanzania haliwezi kuendelea kutokana na makocha wa Tanzania kutokwenda nje ya nchi. Pengine inaweza ikawa sababu, kwa sababu ngoja, kwa sababu ukienda nje kule unapata vitu vipya, unakuja na unaona sasa exposure.
Hapana. Exposure ile.
Kwa mfano kama Ndayiragije, kama watu wanasema oh, Ndayiragije sawa, Ndayiragije yupo, lakini kuna makocha wengine watano, lakini kule Burundi wanamwangalia labda sijasema ndivyo ilivyo, labda Ndayiragije bwana, tufanyie connection, ile connection nakuja huko anapata labda inawezekana likawa kitu kama hicho. Na tuliishia katika swala la kwako la makocha ne.
Nilikuwa namuelezea mimi alinikatisha kwamba tutazunguka, tutaenda sehemu yoyote, lakini kikubwa sio kuongea Kifaransa, sio kuongea Kiingereza. Kwanza, je, makocha wetu wa Kitanzania wana ile hali ya kutaka kujisomea, kutaka kusoma, kutaka kujifunza? Nikikuuliza leo huyo Kidao unasema amesoma mpaka kozi za Ujerumani sijui na nani, ni TFF alikuwa anampeleka? Ni TAFCA? Ukiangalia pengine, ngoja nimalize.
Hiyo sina uhakika nayo.
Ukiangalia mimi nakwambia, ukiangalia pengine ni juhudi zake mwenyewe pia zilimfikisha hapo alipo. Sawa bwana. Kuna kitu kidogo utapewa na shirikisho kidogo, lakini kikubwa zaidi utakiwa ndio ukitafute. Ukienda kusoma historia za hawa za kina Kaze au kina Ndayiragije walikotoka mpaka walipofikia sasa hivi, unaweza kukuta asilimia 80 70 ni juhudi zao wenyewe, kupenda kusoma, kupenda kujifunza. Hapa tuna makocha wana majina makubwa, makocha ambao watu wanawategemea kweli kweli, lakini ukirudi darasani kwenye cheti chake, ukiambiwa bwana ana cheti hiki hapa, huwezi ukaamini. Na hiyo cheti akija mtu mwingine wa nje kuja kumthaminisha hapa, hakuna kitu. Sasa huyu anawezaje kwenda nje ya nchi? Kipimo chetu kizuri, makocha wetu sisi, kama lugha ni tatizo, Wakenya wanaongea Kiswahili hapo. Ukienda Uganda kuna watu wanaongea Kiswahili, mbona hatujawahi kuona hata kocha, hatujawahi kuona kocha hata mmoja anafundisha hata Bandari ya Kenya.
Kwa nini waendi?
Ukimuondoa kidogo aliyekuwa kocha msaidizi wa Simba kidogo, yes, alionyesha ile hali kwamba najaribu.
Kitambi. Kitambi Dennis.
Na ndio ukiangalia makocha kama wale ndio ambao wanakuja baadaye wanafanikiwa, ule uthubutu.
Na omba nikwambie, ukitazama Kitambi, nafikiri Philip anajua Dennis ni kozi zake nyingi amefanya nje ya nchi.
Dennis
Yeah, alikuwa Ulaya. Ana kozi za UEFA, yes.
Nafikiri hilo unalifahamu for
Uingereza nafikiri.
Nafahamu.
Amefanya nani, yani kozi zake nyingi za ukocha yeye amefanya nje ya nchi ya Tanzania.
Nje.
Kwa hiyo maana yake nini sasa?
Kwa hiyo maana yake ni nini sasa?
Maana yake kwamba nataka kusema tu kwamba kwanza hiyo unasema labda juhudi binafsi ya yeye mwenyewe kutafuta hizo Lakini labda tuseme labda alikuwa anaweza kuwa anaelewa ile lugha ambayo watu wanafundishia.
Exactly. Sawa kabisa.
Mimi labda tuweke kwenye mazingira haya. Unajua Ujerumani wao walitafuta namna ya kusaidia mpira wao, kubadilisha falsafa ya mpira wao. Kwa hiyo cha kwanza walichokiangalia FA ya Ujerumani ni kutengeneza mfumo wa kutengeneza walimu wa mpira. Umeona? Kwa hiyo FA ya Ujerumani ilitengeneza program maalum kwa ajili ya kuwasaidia makocha hasa baadhi ya wachezaji. Sasa wenzetu kwa sababu Ulaya shule ni lazima, wengi wanakuwa tayari wamepita pita. Kwa hiyo wale wachezaji wengi ambao walitaka kuwa makocha walipelekwa kwenye hizo program maalum. Kwa hiyo zikawa zinatengeneza kwa sababu walitaka kubadilisha mpira wao. Kwa hiyo mpira unabadilishwa na mpira unabadilishwa na mwalimu. Kwa hiyo waliweka nguvu kubwa kwenye kutengeneza walimu. Kwa hiyo wakatengeneza falsafa yao wakawapa walimu. Kwa hiyo ikaenda kuanzia ngazi zote za chini, walimu wanaandaliwa kuja kufundisha national team, kuja kufundisha vilabu vya Ujerumani, kuja kufundisha vijana wa Ujerumani na kutengeneza. Ndio maana leo Ujerumani unaiona imekuwa ya tofauti sana na ilivyokuwa nyuma kutokana na ule utaratibu ambao FA ya Ujerumani iliweka kwamba lazima tupeleke mpira chini, lazima tubadilishe, tutengeneze makocha wetu wengi. Na ndio maana unaona Wajerumani wana makocha sasa hivi wengi wengi ambao wanatamba duniani. Kwa hiyo hata sisi Tanzania ili tuweze kuwa na sehemu ambayo ya kusimamia, lazima kwanza tuwe na program maalum kama FA ambayo ndio msimamizi wa mpira wa Tanzania TFF yenyewe kupitia TAFCA itengeneze program kwamba walimu wanaweza wakaja. Unajua wakati mwingine unaweza wakaamua kuchukua chuo kikuu pale wana program za walimu kama kina Mwalimu Gashasha wale walikuwa na program pale chuo kikuu, wakina Mzirai walikuwa na program pale chuo kikuu. Labda unaweza kutafuta watu kama wale na wengine ukatengeneza kundi la vijana ambalo unajua kikubwa kilichoonekana mpira na sio imeonekana kama shughuli ya watu ambao walioshindwa. Ndio maana unaona watu wengi wenye elimu wanaukimbia kidogo mpira kwamba hawataki kufundisha, hawataki kucheza Tanzania, unaona? Lakini kama ingepelekwa program maalum na watu wakaona mpira ni professional ambayo mtu anaweza akaishi akasimamia maisha yake miaka yote kwenye mpira bila matatizo yote, bila janja janja ambazo hizi ziko Tanzania, nadhani tungeona makocha wengi wenye ueledi zaidi, wenye uelewa mkubwa, wenye elimu kubwa wangekuja kufundisha mpira, kwa sababu mpira lazima mtu awe na elimu ya kutosha ili akafundishe mpira vizuri. Na pamoja ndio kuna wachezaji wanaweza kuwa na vipaji, lakini wale wenzetu Ulaya wanaweza kusema bwana, mbona huyu hajasoma madigrii, lakini ukija kuangalia nyuma huyo mtu unaweza kumuona kama Zidane, unaweza kumuona mbona tu, lakini ana elimu kumbe kubwa sana ya mpira pamoja na elimu ya nje ya mpira vile vile. Kwa hiyo unakuta yule mtu Wenger unaona ni mchumi. Umeona? Kwa hiyo mtu anafundisha mpira tayari yeye ana elimu yake nyingine. Kwa hiyo ingesaidia kufanya mpira uonekane unakuwa na Tanzania ingeendelea. Burundi wao vile vile walitengeneza sera ambayo ilikuwa ni kupromote kutengeneza, serikali yao na FA ya Burundi ilitengeneza kama mfumo kwamba sasa tunataka tuwe na makocha wengi na mpira uchezwe Burundi. Umeona? Kwa hiyo walivyotengeneza ule utaratibu wa kutengeneza mpira kwa kutumia makocha, basi inakuwa rahisi kwa sababu vijana wengi wanapata walimu sahihi. Maria inatoa nani kozi za ukocha, kozi za development ya michezo mbalimbali, lakini wale wahitimu wa Maria wanaenda wapi? Kila mwaka wanahitimu, wanaenda wapi? Unaona?
Ndio kufundisha shule za chekechea.
Hatuwaoni kwenye mpira kwa sababu mwisho wa siku mtu anaona kwamba mimi nikienda kwenye mpira sipati ile heshima inayostahili, mpira wenyewe haulipi, vilabu vingi haviwezi kumlipa kocha. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anaona mimi nimesoma nikapoteza tena maisha yangu, sijui naenda nikafundisha ndanda ambayo sina uhakika wa kulipwa. Kwa hiyo anaona mtu anaona bora yeye aondoke tu akashughulika na shughuli nyingine. Kwa hiyo wale wahitimu wengi wa Maria wanajikuta mwisho wa siku hawana kile ambacho tulitegemea kukipata kutoka kwenye wale wahitimu wenyewe wa vile vyuo ambavyo vinafundisha michezo. Kwa hiyo hii ndio changamoto ambayo tunayo. Kwa hiyo watu wengi ambao wako kwenye mpira wamekuja kutokana na wamekulia kwenye hayo mazingira, kwa hiyo hawana nani. Lakini wao vijana wengine hatuwezi kuwashawishi kuacha kazi zao waende kwenye mpira, kwa sababu mpira unaonekana kwamba sio professional ambayo inaweza kumfanya mtu akaishi maisha yake hadi uzeeni. Hiyo ndio naiona kubwa.
Lakini kwa kuongezea, umegusa mahali, nilikuwa najaribu kipindi cha nyuma hapa kidogo kama miezi mitatu, nilikuwa na kipindi kile ambacho walikuwa nasema ni cha corona, miezi minne mitano, nilikuwa naenda kucheza tennis pale kwenye viwanja vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pale kwenye viwanja vile unakuta wachezaji wengi ambao ni wanafunzi of course, lakini kitu ambacho nilikuwa nikikaa nao karibu najifunza, na hao akiniona labda nimekuja hapa Azam au naandika habari zangu za michezo, kwa ananiambia kwamba Tuna changamoto moja ni kwenye nchi kama nchi, kwamba sisi mfano kama hapa nani chuo kikuu pale wanafundishwa michezo mbalimbali kwa sababu wana degree ambayo inahusika na masuala ya michezo. Wako kina Dr. Tiboroa na kina Kiunsi, kina nani ambao ni wazoefu kwenye michezo aina mbalimbali, kama Tiboroa yuko kwenye mpira, Kiunsi kwenye masuala ya kuogelea, kuna makocha, kuna trainer ambaye ni mkufunzi wa masuala ya tennis na nini.
Kwenye michezo, kuogelea,
Wanasema changamoto yetu sisi tukishamaliza ajira hapa tunabidi tukatafute na kazi kwenye shule hizi za nani hizi vi academy, vichekechea cha mtu ana hela nzuri anaweza kukulipa mwisho wa mwezi, unakuwa mwalimu wa physical education ile inaitwa PE, yani ile ya utimamu wa mwili ile unafundisha fundisha watoto mazoezi ya viungo, wanakuwa na program fulani siku za Ijumaa.
Academy
Lakini wanasema moja ya changamoto kubwa ambayo inawafanya wanashindwa kupenetrate kwenye mpira huku ni kwamba klabu haziko tayari ku accommodate, lakini TFF wenyewe haijaangalia ile eneo la wasomi wale kama channel nzuri ya kuwatumia wale kwa ajili ya future baadaye kwenye especially kwenye nafasi ya makocha.
hajaweka channel.
Wakawa nasema kwamba mfano klabu inasema sasa hivi sisi tunaenda kwenye mfumo wa kisasa na nini, lakini unakuta klabu of course ina changamoto, haina timu ya vijana, haina timu ya watoto. Sasa hizo platform za timu za watoto ndo walikuwa wanaweza waka accommodate, wakachukua wale watu vijana pale, wakaja hapo, wanaweza wasio makocha wakuu, lakini wakaja kama trainees, wakajifunza kwa kocha ambaye ni mzoefu, na baadaye akatengenezwa kocha mzuri. Unajua kuwa kocha sio lazima umecheza mpira.
Yes.
Unaweza kuwa umecheza mpira vizuri na ukashindwa kazi ya ukocha. Kwa hiyo everything is, yani kila kitu kina nafasi yake. Kwa hiyo changamoto kubwa iliyopo ni gap hapo hivi kwamba klabu, sina uhakika kama kuna klabu ambazo ziko tayari ku accommodate watu ambao wengi wao wanataka watu ambao wamecheza mpira wanafahamika na nini,
Wenyewe wanakuambia wasome wasome, wanatuletea usomi usomi wao kwenye mpira wetu.
wanatuletea usomi usomi wao.
Hata viongozi utasikia hao wanatuletea usomi usomi wao, hatuwataki mpira wa bongo, si hatuwataki watu hao wanatuletea usomi usomi wao.
Alafu anakuambia mpira wa bongo huu na nini. Na alafu kingine tena ndio iko ulemavu wa akili, ndio changamoto nyingine. Ulemavu wa akili ndio ile mchezaji, mfano mchezaji anakuambia nimecheza Simba, nimecheza Yanga, imebaki tu Azam sasa. Nikimaliza hapo nimemaliza soka la Tanzania.
Huo ni ulemavu.
Huo ni ulemavu wa akili. Kwa hiyo unakuta sasa na mchezaji na yeye na kocha na yeye yuko hivyo hivyo. Kocha kila kukikucha yani anawaza yeye ataenda lini kuwa kocha msaidizi Simba, lini atakuwa kocha msaidizi Azam, lini atakuwa kocha msaidizi wa Yanga. Kwa hiyo unakuta hata hao wenyewe makocha nao wameshalemaa. Hamna kocha leo hii anaamua bwana, mimi natoka hapa basi potelea mbali, ngoja niende kwenye ligi ya Zanzibar pale nikakinukishe, nichukue ubingwa pale niweke rekodi zangu. Yeye anawaza tu lini ata
Lakini sasa kule anaenda ligi ya Zanzibar hakuna hela, kwa sababu mwisho wa siku mtu anatafuta maisha kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya maisha yake. Sasa anaenda kufundisha ligi ya Zanzibar au anaenda kufundisha sijui ligi daraja ya kwanza, anaweza kuwa na vitu vingi, lakini sasa hana uhakika wa maisha.
ligi ya Kenya.
Kwa hiyo mwisho wa siku anaona mimi bora nitafute field nyingine ambayo nitapata uhakika wa maisha. Unajua cha msingi siku zote watu wanatafuta maisha.
of course.
Unaona mtu anasoma, anahangaika, amesomeshwa.
Lakini maisha huwezi kuyatafuta kwa siku moja. Ndio maana kuna wengi unakuta yuko ligi kuu ana riski kwenda ligi daraja ya kwanza, na kule anajua hamna hela kabisa.
Huwezi kutafuta kwa siku moja.
Anaenda kule, anapigana, anahakikisha anapandisha ile timu, kutengeneza value yake, kupandisha thamani ya CV yake.
Anatengeneza kwanza.
Kwa hiyo unaweza hata kwenda kule Zanzibar ukapandisha CV yako, ukarudi ukapata opportunity. Ndio hivyo, ndio hali ilivyo.
Zanzibar ina makocha wengi wazuri unajua.
Mziro alipandisha timu
Zanzibar ina makocha wengi sana wazuri.
Yes,
Kwa hiyo
kibao na bado
akina
changamoto yao pia ni kama ya kwetu, ni kwamba
hasaidii.
Yaani maisha kwenye
wana
makocha
mpira sio rasmi. Unajua Zanzibar kuna makocha wengi sana wazuri na wamesoma sana. Yaani ukiona soka la vijana la Zanzibar unaona tofauti sana na jinsi ya makocha wao wanavyowafundisha. Yaani unaona makocha wako wamefundishwa vizuri, lakini kikubwa ambacho kinasumbua ni maisha ya mfukoni. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anaona hii kazi haimlipi, kwa hiyo anakuja kufanya tu kama sio sehemu ya kazi, anakuja kama sehemu ya kujiburudisha.
Kama fun.
Sasa kwa hiyo sasa akija sehemu ya kujiburudisha anashindwa kutoa kile ambacho anacho kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo.
Okay. Shukran. Wiki iliyopita Jabiru uligusia mambo ya umri umri eh? Kwa wachezaji.
Aha. Ndio.
Ilikuwa live ile.
Haikuwa live.
Eh?
alikuwa live.
Haikuwa live.
Alifuta kauli yake lakini baadaye.
Ndio
Ilikuwa ya kwetu kwetu eh?
Ya kwetu kwetu, ligi yetu, mpira wetu. Kitu
Lakini nani
Gazeti la Champion.
ngoja labda na jambo.
Eti jambo vipi babu?
ana jambo lake.
Labda ana jambo. Mbona ameanza kuuliza kitu
Gazeti la Champion nasema wamemoji baba wa Yondan. Tulimtaja Yondan? Hatukumtaja.
Hapana.
hatakumtaja?
Anasema baba Yondan bado anadai. Baba yake Yondan anasema baba Yondan mwanaye anadai. Afichua ishu ya Madaraka Suleiman mzee wa Kiminyoni mamfahamu kucheza akiwa na miaka 42.
Madaraka sio kama nani, watu waelewe, sio Yonda ndo ana miaka 42.
Selemani. Tushakuelewa, tunakuelewa.
Mzee wa Kiminyio.
Mzee wa Kiminyo alicheza mpaka akiwa na umri wa miaka 42.
Madaraka alicheza mpaka akiwa na miaka 42. Ndio.
Weka doti zako afu tutarudi kwa tutakwenda huko tunaenda kwa Crispin Auri Kiberenge ambaye yupo mtaani. Muda unakwenda kwa kasi sana. Kiberenge, ukiwa mtaani umevaa black belt.
Wale wenye mkanda mweusi kama unavyozungumza, mimi ni hatari zaidi kwa sababu nimepitia mafunzo ya Shaolin. Shaolin unatumia zana za aina mbalimbali ikiwemo mapanga kama unavyofahamu Shaolin, mapanga, mikuki, fimbo. Kwa hiyo mimi ni zaidi ya karate, zaidi ya judo, zaidi ya kung fu, ni Shaolin. Kwa hiyo niko vizuri na nina mkanda wa hatari, maana mkanda mwekundu wa mchezo wa Shaolin nimeupata Korea pamoja na China. Sikwenda kushangaa magorofa, nilikwenda kwa ajili ya mafunzo mbalimbali ikiwemo uandishi wa habari, lakini kujihami.
Hapo hapa Tanzania alivyo mtu anaangalia kipindi.
Kazi yetu ya waandishi wa habari, unaweza kukutana na mtu akataka kukupa rapsha ukashughulika naye. Kwa hiyo niko vizuri, niko sawa sawa. Na hapa ninapozungumza na wewe Philip Cyprian, niko maeneo ya Keko Magurumbasi, maeneo ya kijiwe cha King Palace, lakini maarufu kabisa maeneo haya Keko Magurumbasi ni Keko Furniture. Keko Furniture iko maeneo haya ya Keko Magurumbasi, na niko tayari katika maeneo haya ya kijiwe cha magazeti, na ninao mashabiki kadha wa kadha. Wao niliwakuta wakibishana hapa kuhusu gemu ambayo imesogezwa mbele ya watani wa jadi Yanga na Simba, wakibishana kwamba kuna mtu kakimbia, kwamba tarehe 18, tarehe 8, tarehe 28 wao haziwafai, kwa hiyo wamekimbia. Lakini yote kwa yote pia wakigusia masuala mazima ya mchezo wa kimataifa ambao utapigwa kesho wa kirafiki baina ya Taifa Stars na wageni Intamba mu Rugamba kutoka kule Burundi, timu ya taifa ya Burundi. Na ninao hapa mashabiki, kabla hatujagusia magazeti, pengine Kasim Salum Jomo,
Naam.
katika magazeti ya hii leo kitu gani ambacho wewe kimekuvutia?
Kimenivutia kikosi cha timu ya taifa, wamekitoa, wamekipa ya time vizuri.
Kitu gani kimekuvutia leo?
Kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars, wamekipa ya time kwenye magazeti kidogo, afadhali natia morali kidogo.
Kikosi cha timu ya taifa kesho kinacheza na Burundi. Unaona tunaweza tukatoboa kesho katika mchezo huo kirafiki? Burundi wamesema wanakuja kulipa kisasi kwa sababu tuliwafunga na kuwaondoa katika michuano ya kufuzu kombe la dunia.
Yani kwa kikosi chetu sisi ukilinganisha na Burundi, Burundi ni wadogo kwetu, tutawafunga tu. Yani kwa timu ile tutaifunga. Yani ilitakiwa tupate timu kidogo iliyokuwa ngumu kidogo, yani ili kwa sababu tuna mechi tunaocheza kwa qualify, tunacheza na Tunisia. Ni timu iliyokuwa kama katika viwango hata 4-5 katika kwa Afrika. Sasa hawa Burundi bado, yani hawa tunawafunga si chini ya goli 2-3. Tunawafunga.
Lakini wana mziki mnene, wanacheza kibao, wanacheza Ulaya.
Tunawafunga, tulikuja wachani tumewafunga nani, tumewafunga mechi kama mbili tushafunga mfululizo. Kwa maana hiyo hawa ni wetu. Sisi wenyewe tuna wachezaji wacheza Ulaya na Berahino, sisi tuna Samatta.
Watani wa jadi imesogezwa mbele. Wewe una nini cha kuzungumza? Kwanza shabiki wa timu gani?
Mimi Simba Sports Club mnyama.
Naambiwa na watu wa Yanga kwamba mmekimbia, mmeogopa zile 8 8, tarehe 8, tarehe 18, 28.
Hapana, hayo maneno tu ya kwenye vijiwe. Si hatuwezi kuwakimbia Yanga. Mziki wetu wanaujua. Tuliwapiga 4 wakasema pale akina Nio nzima mweke wa dawa sio mfanyaje na nini. Kane 4 bado zipo, tutapiga tena 4 ziko pale pale sasa hivi 6. Kama kawaida, kwa sababu kuna changamoto imeingia pale. Kuna Bwaria, kuna Chris Muga Lukopa pale, top score kama kawaida, Kagere karudi kwenye ubora. Kama leo nakufa tena 6, shughuli inaendelea kama kawaida. Yani wao wasogeze tu mbele hata mpaka mwakani kama walivyofanya mwaka jana, lakini wanakufa.
Mnaona msimu huu mtatoboa? Maana Azam wana 100% ya ushindi, wameshinda mechi zao 5 zote zilizotangulia na wanataka kuchukua ubingwa msimu huu. Simba mnaweza mkawatoa katika mbio hizo?
Yani Azam katika ligi anarahisisha nafasi yake ya pili, anajua na anatafuta nafasi ya pili au ya tatu. Kwa naye anakomaa, yani asije kutafuta nafasi ya 4 baadaye. Yani anachogombania pale, yeye nafasi yake anajua ya pili au ya tatu, sio ubingwa. Ubingwa Simba. Wao wenyewe gombana Yanga Azam watatafuta nafasi ya tatu au ya pili. Wana watapangana wale wawili wenyewe pale. Wakitaka kukaa Azam au Yanga nafasi ya pili ya tatu, nafasi namba 1 mnyama kama kawaida. Hilo halipingiki.
Shukrani sana.
Asante, asante.
Na huyo ni mmoja wa mashabiki wa magazeti ambao wametua hapa katika kuangalia kile ambacho kimeandikwa katika magazeti. Bado ninao mashabiki wengine. Ndugu yangu unaitwa nani kwanza?
Bwana, mimi maarufu Ayubu Manguruwe.
Ayubu, kitu gani kimekuvutia kwenye magazeti ya hii leo?
Mimi kitu kilichonivutia bwana, kwanza Limoro kukabidhiwa Morrison, beki wa Yanga katili.
Ndio kilichonivutia hasa kwenye magazeti.
Kwa hiyo wewe mwananchi,
Mimi mwananchi halisi Ayub Manguluwe.
Nyie ndio mlokimbia au Simba ndio wamekimbia? Maana kila mtu anavutia kwake.
Unaangalia kwanza mfumo wa TFF, viongozi wote ni wa Simba. Kwa hiyo lazima uangalie hapo kwanza.
Wale ni viongozi wa TFF, sio Simba bwana.
Wale wapo wa mashabiki wa Simba, tusiwafiche.
Lakini kazi wanafanya tofauti. Unajua ushabiki uko moyoni, lakini kwenye kazi unatenda haki.
Mtangazaji umeuliza nani kakimbia, hapo unaangalia sasa baba akiwa ndani ya nyumba, mtoto aweza akakimbia bila baba kumkimbiza. Unajua Simba viongozi wao pale walikuwa TFF ni viongozi wa serikali, wani wa soka Tanzania, lakini wana ushabiki wa Simba. Wametuogopa. Unajua kuna Limoro hapo, ukiangalia kuna Kisinda hapo, ukiangalia kuna Mukoko Tunombe. Sasa hivi Yanga imeimarika, sio Yanga ile ya Zaela.
Mbona wao hawakupinga kwamba sisi tunataka ibaki pale pale?
Hawezi wakapinga. Sisi Yanga wenyewe tunasema hata kesho waje, sisi tunawabutua tu.
Kesho tunacheza na Burundi, tukiachana na mechi yako ya Simba na Yanga hiyo. Unaionaje mechi ya kesho?
Kwa mimi siwezi nikaiweka 100% kwamba tutashinda au hatushindi, kwa sababu vikosi vya mazoea katika timu yetu ya taifa, tukiacha mambo ya ushabiki, unajua ukitaka kutengeneza timu ya taifa kwanza inatakiwa uwainue watoto waliokuwa chini ya miaka 17, 14 hawa watengeneze ili iwe timu ya taifa. Lakini tunakuja leo tunamwona Boko yule yule miaka 20, tunakuja tunamwona Samatta ndio kaenda mbali, lakini kuna watoto hapo nyuma kina Kevin Mbappe wanapata nafasi lini? Hawa kina nani hawa watoto wadogo wadogo tu hawa. Mfano wa Adam Salamba leo wamepotezwa, walikuja kwa kasi. Hawa watapata nafasi lini timu ya taifa? Hii ndio changamoto ambayo tuliokuwa kwenye soka letu la Tanzania. Watoto hawathaminiwi, hawagewi nafasi.
Lazima kwanza wakomae kwanza ndio waweze kupata nafasi ya kucheza.
Huwezi ukamkomaza mtoto endapo hujamwamini. Muamini kwanza ndio unapomkomaza. Huwezi ukamkomaza mtoto kama hujamwamini. Muamini mtoto ndio hapo anapokomaa. Sisi tumecheza mpira cha ndimu, tumecheza tulipokuwa tunaaminiwa na kocha ndio tunapata nafasi ya kucheza mpira. Lakini Taifa Stars kwa sababu makocha ndio bado tunatimua kila kukicha, tunawatengenezea bwana, tunamtaka mtu fulani akae hapa, mtu fulani akae hapa. Likifa hilo zoezi, sisi tunaamini hata aje Brazil hapa anapigwa 7.
Shukrani sana Filipo, nirudi kwako kwa ajili ya kuendelea na masuala mengine, wakati huu mimi nikiendelea kudili nao hawa kwa ajili ya mambo ya mshike mshike na vitu vingine, kwa ajili ya kujua wao wanaendaje kesho kwenye mchezo wa kirafiki baina ya Tanzania na Burundi.
Asante. Leo ni siku ya magazeti duniani nafikiri. Leo kilele au unasemaje Elastic? Ukuamini kama ninayo hiyo nondo eh? Leo ni siku ya magazeti.
Nilijua utapita, nilijua Jabiri kwanza ajui hilo, hawezi kujua, lakini Philip nafikiri
Leo ni siku ya magazeti duniani kilele leo. Kwa hiyo magazeti yote hapo. Alafu leo kuna mchezo wa Azam FC, timu ya Azam FC dhidi ya Mafunzo saa 1 usiku.
umetushika mzee.
Na kuna timu ya Azam Media, watofautishi Azam Media kina sisi, kina Jabiri nani, Azam Media inacheza na Global Publisher saa 10 Karume jioni, saa 10 jioni, lakini haionyeshwi hii, haionyeshwi.
Mechi inachezwa wapi?
Inaonyeshwa hii ya Azam FC na Mafunzo saa 1 usiku. Jamani, shukrani sana kwa weekend hii.
Kipindi kimeisha?
Kipindi kimeisha. Kwa hiyo leo ni siku ya kipekee tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2020. Ukiangalia imekaa vizuri kabisa.
10, 10, 20, 20.
Ni maadhimisho ya siku ya magazeti. Twendeni tukaadhimishe magazeti leo. Si magazeti yetu haya.
Mimi waandishi naomba tu mtupe
Unaadhimisha kwa kununua magazeti yote leo. Ukienda kwenye kibanda unanunua package yote.
Leo ni adhimisho hii.
waandishi naomba mtupe surprise ya kocha mpya wa Yanga. Maanake tunaona tu ameandika kazi kazi, lakini unaweza kushangaa ukasikia kocha mwingine.
Kazi anakuja. Kazi anakuja na Tambi kashatonya.
Lakini kazi iliandikwa sana unajua. Kabla.
Muda hatuna jamani, muda hatuna, wiki ijayo jamani. Asante sana. Nikutakie siku njema ya weekend hii. Kumbuka kesho ni timu ya taifa, na wiki hii kusema kweli tumepumzika kidogo yale mambo timu zetu za vilabu, kwa hiyo timu zote ni timu za taifa. Asante, siku njema, Jumamosi njema.